Alright, sasa kabla sijakwambia vitu ambavyo vinafanya kazi au vitu gani unaangalia, nataka nikuambie kwanza vitu ambavyo havifanyi kazi, hata ufanyeje hivi vitu havifanyi kazi. Cha kwanza kabisa ambao wengi tunafikiri au tumedanganywa, tumekuwa brainwashed na social media ni kwamba tuwe too nice. Mwanamke wako akitaka chochote mpe, usipompa wewe mwanaume mwingine atampa. Hii si kweli, si kweli hata kidogo. Notice, yani kama wewe ushaikuwa jamaa ambaye wanawake wanakuja kulalamika kwako kuhusiana na wanaume ambao labda wako na date nao, ambao labda walishaishi nao, labda ma ex zao, uta notice kuna kitu waga wanalalamika. Kitu ni kimoja tu, kwamba ule jamaa alikuwa anipi time, jamaa alikuwa anifanyia ambavyo navitaka, jamaa ambaye alikuwa anipendi, anijali, si ndio? Hiyo sio kwamba mwanamke anakuambia vile ili basi ujue na wewe ambavyo unapaswa kufanya. Hapana. Asa mwanamke akwambii sijui huyu jamaa alikuwa anijali, anipendi, anipi muda, aninunulie zawadi ili basi wewe ujue vya kufanya. Hii huo ni mtego. Huo ni mtego. Anakwambia hivyo ili akucondition, aanze kukutengeneza kuanzia mwanzo, kumpa vitu ambavyo alikuwa anakosa, na ukimpa hivyo vitu anaenda kwa jamaa ambaye anamnyima, kwa sababu huyo ndo mtu ambaye anamtaka, jamaa ambaye sio tu nice, ampe ambacho anakitaka. Hiyo ni A. Sasa cha pili ni kwamba ukienda gym ukapata body, uka drip, ukavaa vizuri, ukapendeza, ukang'aa, basi mwanamke atakupenda. Yani it's a myth. Huu ni uongo, uongo mtupu. Wanawake hawaangalii the way ulivyovaa. Ndio maana hata wewe mwenyewe unashangaaga ukiingia street unashangaa demu mkali anatembea na jamaa tu wa kawaida, hajapendeza kama wewe, most of the time sio handsome kama wewe, hana muscles kama wewe. Why? Kwa nini demu amemchagua jamaa ambaye hana muscles, hana hela au a drip over you? You understand? Sasa sababu kubwa ni kwamba huyo jamaa ana aura, ana energy, anajua namna gani ya ku trigger ile female psychology, anajua namna gani ya kucheza na wanawake. Sasa mwanzo skills, alafu baadaye sasa ndo huko kuvaa, kwenda gym, kuna nili. Kwenda gym sawa, mwanamke anaweza akakuona akatamani, lakini akakaa na wewe kwa sababu anajua jinsi gani ya kuchunguza. Akakaa na wewe akakuta ni maboksi tu. Huyu jamaa ni mwili tu, huko ndani hana wanaume wowote. Cha mwisho kabisa ambacho unaambiwaga ni wanawake wanataka mwanaume ambaye ana solve matatizo yao. It's a myth. Huu ni uongo. Wanawake hawataki mwanaume ambaye ana solve matatizo yao. Wanawake wanataka jamaa ambaye yuko too busy na mambo yake kiasi kwamba hakumbuki hata matatizo ya huyu mwanamke. Isije kawa anaumwa ukaacha kumtibu eti kwa sababu ni una ignore matatizo yake, lakini most of the time matatizo ya wanawake yanasolviwaga na wanawake wenzao. Kwa ukifika pale eti ukaanza anakupa story labda shoga yake sijui amefanya hivi na vile, eti na wewe unasikiliza unaambia usifanye hivyo, sio? Hapana, unakosea. Matatizo ya wanawake mengi yanasolviwa na wanawake. Kwa kama sio kitu ambacho ni very serious kinahitaji urgent, usimsaidie. Alright, sasa nimeshakwambia vitu ambavyo hawahitaji au vitu ambavyo haviwa excite, vitu ambavyo haviwafanyi wakutake, vitu ambavyo hawavitafuti kwako, ambavyo umekuwa conditioned kuamini kwamba hivyo ndio vitu wanavitaka. Sasa nataka nikwambie vitu vitatu ambavyo wanawake wanaangalia kwanza kwa jamaa kabla hawajafika wakaanza kumpenda. Na cha kwanza kabisa ni confidence na mystery. Sasa confidence ni ule ujasiri. Wanataka mtu ambaye, mwanaume ambaye sio muoga muoga, mwanaume jamaa ambaye hajaenda kuchukua namba kwa shoga yake au kwa rafiki yake, jamaa ambaye hajaomba namba kwa mtu. Hapana, ameenda akamfuata yeye straight machoni akamwambia, hey, nimekubali, naomba namba zako, tutalonga baadaye. Huyo ndo jamaa ambaye mwanamke anamtaka. Umeona? Cha pili, anataka mystery. Anataka mtu ambaye hata mfigure out kwenye first, anataka mtu ambaye hata mfigure out kwenye first encounter. Mwanamke hataki jamaa ambaye akifika anaanza kumpa the whole story kuhusu maisha yake. Hapana, anataka jamaa ambaye anakuwa anampa story ya maisha yake kidogo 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 kidogo, si kwa sababu most of the time sawa, unaweza kuwa umepata namba za dem, mmekutana labda let's say hotel au umekaa sehemu ambako hii ni fun, mnapiga story. Kosa ambalo wanaume wengi tunafanyaga ni kuanza kujielezea. Yaani hilo ni kosa kubwa mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu unavyojielezea anaanza kupoteza mvuto kwako, kwa sababu umeshampa kila kitu mwanzo. Yaani kama ni wewe unaangalia movie afu movie ambayo tayari ushakuangalia, let's say hivyo, au movie ambayo ulishahadisiwa, kwa hiyo unajua ambacho kinaenda kutokea mbele. Sasa hiyo movie itaku excite kama movie ambayo unapewa story taratibu.
Si ndio? Sasa kosa kubwa ambalo tunafanya ni kuanza kujielezea, kufika pale kwa mwanamke na kuanza kumwambia the whole story kuhusiana na maisha yetu. Unapofanya kazi, una ndugu zako wangapi, una kiasi gani kwenye benki, una magari mangapi, una nguo gani na gani. Yani do not. Ni better mwanamke ndo akawa anaongea kuliko wewe. Na wanafunzi wangu wengi nawaambiaga, yani ukishafika kwa mwanamke uka feel ile haja ya kuanza kujielezea, umeshampoteza. Kwa misery, mpe kidogo kidogo, usimshindilie information the first encounter. Tena inashauriwa zaidi yeye ndo awe anakupa information kuhusu maisha yake, lakini wewe unatoa kidogo kidogo, you know exactly. Na kingine ni confidence, ujasiri. Hii sitaki kurudia kwa sababu wewe mwenyewe unaijua. Sasa kuna confidence na insecurity. Wanaume ambao hawana confidence, ambao wana wasiwasi, hawajiamini, waga wana tabia tatu tu. Moja, wanajieleza sana. Mbili, wana please, wananyenyekea wanawake. Tatu, wanakuwa wana brag, yani they feel the need, wana ile kujisifu mbele ya wanawake. Una mimi ni dokta, mimi na magari matano, mimi na kiasi hichi kwenye benki. Ukishafika hivyo ujue una confidence. Mwanamke anasoma kwa confidence, sio kum approach tu. Confidence inaonekana pia kwenye namna ambavyo unajibeba as a man. Alright, sasa ukweli ni kwamba ukiwa ni aina ya mwanaume ambaye anasikiliza au anajali sana kuhusiana na kile ambacho mwanamke anasema, kwa sababu most of the time mwanamke anachokisema anataka na ambacho anakitaka ni vitu viwili tofauti. Mwanamke hasemi anachokitaka. Kwa chochote ambacho anakuambia anakitaka sio kweli. Trust me on this one. Mwanamke akwambia anataka mwanaume mwenye hela, akwambia anataka mwanaume mrefu, sio kweli. Yani they never say what they want, kwa sababu wao wenyewe hawajui wanataka nini. Lakini kiuhalisia ni kwamba wanawake wanataka jamaa ambaye anawapa kitu tunaita thrill, emotional thrill, jamaa ambaye ana uwezo wa kucheza na hisia zake. Kwa ukishajifunza kucheza na hisia zake, ukawa ni jamaa ambaye ni fun, yani wewe una hela una chochote, lakini akiwa tu karibu yako anacheka, anafurahi, ana enjoy moment, anafurahi, anafurahishwa, anapenda uwepo wako kwenye maisha yake. Atasahau vyote, atasahau kwamba huna hela, huna pa kulala, wewe ni mlevi. Kama wewe ni jamaa ambaye unajua jinsi gani ya kumpa the best sex, mkikaa kitandani, yani you are the best. Atasahau kwamba huna hela, atasahau kwamba sijui wewe ni mrefu, atasahau kwamba wewe ni mfupi. You understand? Jamaa ambaye anampa adventure, jamaa ambaye anajua jinsi gani ya kumove na emotions zake, kucheza na hisia zake, jamaa ambaye anajua kumpa adventure, hampi maisha yake mwanzoni tu for the first encounter. Jamaa ambaye anajua jinsi gani ya kumsurprise, jamaa ambaye sio rahisi yeye mwanamke kumuunderstand, jamaa ambaye hamuelewi, jamaa ambaye haeleweki, anajua kumpa pleasure, anajua kumfurahisha sana na kumkera sana. Jamaa ambaye akikaa naye, mwanamke akikaa naye ana feel the best, lakini akiondoka ameondoka. Jamaa ambaye hapigi simu, jamaa ambaye hatumi hela, jamaa ambaye waga hangaiki naye, jamaa ambaye hana muda naye, lakini akishapata muda naye anampa the best experience. Yani yeah, huyo ndo jamaa ambaye mwanamke anataka, na sio huyo jamaa ambaye unaambiwaga na wanawake online au ambaye umeshakutana naye na anakuambia live kwamba hey, mimi nataka, mimi napenda hichi, napenda vile, nataka hichi, nataka mwanaume wa hivi. Akianza kukwambia hivyo, huyo ana describe mwanaume ambaye hamtaki, anakucondition wewe umpe vitu ambavyo most of the time havihitaji, basi tu umejitolea kumpa. Alright, sasa mwisho kabisa ni kwamba wanawake sio puzzle gumu, yani wanawake sio fumbo gumu kama ambavyo umekuwa condition kuamini. Wanawake ni very simple creature, yani wanawake wanatabirika mno. Yani mi najua mwanamke nikimuona tu najua huyu ananitaka, huyu anitaki. Mwanamke najua kabisa huyu ananipenda, huyu anipende. I know how to handle them. Najua namna gani ya kuishi nao, najua namna gani ya kucheza nao, you understand? And that's the truth. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo wengi tunakosea as men, kumchukulia mwanamke serious. Tunafikaga pale tunatetemeka in their presence. Yani ukimwona mwanamke awe mzuri au watu wa kawaida, unatetemeka, unaanza kumnyenyekea, unaanza kuwa mpole, unaanza kumsaidia kubeba mizigo, unaanza kujieleza, unaanza most of the time, yes, hawa majamaa ambao wanatoaga lectures, yes, majamaa ambao wanafika kwa mwanamke anaanza Kumfundisha, sijui kumwelekeza namna gani ya biashara, biashara inaenda hivi, kuonyesha kwamba una akili, kuonyesha kwamba unajua mambo. Ukishafika kwa mwanamke ukawa lecturer, ukawa professor, umeshapoteza your chances. Mwanamke hataki jamaa ambaye anachukulia hii life too serious. Nataka jamaa ambaye yuko calm, composed, afu ni playful, jamaa ambaye hachukulii anything serious. Yani ana utani, lakini sio joker au sio jamaa ambaye ni clown, jamaa ambaye anachekesha wanawake for fun. Hapana, jamaa ambaye anajua jinsi gani ya kugeuza geuza maneno yake na kumfanya mwanamke feel the best. Jamaa ambaye ni playful, tunasema Uingereza, jamaa ambaye hachukulii anything serious. Kwa ukishakuwa na wanawake afu ukawa ni mtu wa kujajaji, au wanawake ambao wanaenda club mistaki, wanawake ambao wanakunywa pombe mistaki. Ukishafika ukaanza kuanza kujudge, ukawa judgmental, ukawa serious, unachukulia life serious, unamlecture, umekuwa professor, you've already lost that moment. Kumbuka the first rule ya kuinteract na wanawake ni kutokujieleza. Kuwa tu mtu ambaye ni fun, mtu ambaye anatoa adventure, mtu ambaye anamfurahisha, yani uwepo wako kwenye maisha ya huyo mwanamke is the best.